Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Fatuma Bilali, natokea La City. Nasali kwa mchungaji Sofia.
Amina.
Kwanza namshukuru Mungu kwa mambo mengi, lakini la kwanza kwa ajili yangu mwenyewe. Nilikuwa naumwa na mbavu. Juzi nilivyoombewa nikapona. Na ni tatizo la muda mrefu, karibia miaka kama 4.
Oh. Karibu miaka 4 mbavu zinasumbua.
Tangia nilipokuwa na mimba mpaka nimejifungua, lakini mpaka sasa hivi mbavu ilikuwa inaniuma.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu nimepona.
Amen.
Pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu anaitwa Adija, yuko Mtwara. Yeye anasumbuliwa na uvimbe tangia mwaka 2015. Anapewa dawa za kutumia ili unyauke, lakini ulikuwa unyauki. Lakini tangia maombi yalivyoanza Jumatatu nilikuwa nampigia simu namwambia nakuombea uwe na imani utapona. Akaniuliza nitaponaje wakati huyo mchungaji yuko Arusha na mimi niko Mtwara.
Na simuoni.
Nikamwambia wewe kuwa na imani utapona, mimi nasimama kwa niaba yako.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Tumboni, na pia alikuwa anasumbuliwa na kizazi kilikuwa kinamuuma sana. Kwa hiyo tangia Jumatatu nikampigia simu, kila nikitoka hapa nampigia simu namwambia tumekuombea. Na Jumanne na Jumatano. Jumatano ile nilipofika nyumbani nikampigia simu akaniambia anajisikia yuko vizuri. Nikamwambia nataka ujikague vizuri, nakupa siku kama 2 alafu uje unipe feedback, yani uko vipi, umepona au ilikuwa tu ni maumivu yamepungua.
Jawabu, sawa sawa.
Namshukuru Mungu, jana amenipigia simu usiku nilipotoka hapa akaniambia kweli nimepona, maana alikuwa akishika ule uvimbe anausikia unahama unahamia huku na unauma, kila ukiushikia huku unahamia huku.
Oh.
Lakini nimempa hizo siku 2 au 3, amejikagua yuko sawa na amepona. Namshukuru Mungu sana.
Pe Yesu makofi kabisa. Piga makofi yako Bwana.